Okay, ni ukanda mzima wa kimichezo tunaendelea kukujuza na kufahamisha yale ambayo yameweza kujiri na kuchanua anga katika upande mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo Michezoni hapa UhondoTV. Mara hii tuna taarifa ambayo tutakuja kukujuza na kuitazama kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Ni top score right footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Mara hii tunayo taarifa nisikuguseguse sana, twende moja kwa moja. Taarifa ambayo tuko nayo kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kiungo huyu mshambuliaji kutoka katika klabu ya Simba. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Chama kwenda Yanga, Chama Simba. Pengine tutazame kuhusiana na taarifa hii.
Chama mchezaji bora msimu uliopita akifunga mabao 10, pasi za mabao, akifunga mabao 6, pasi za mabao 10. Kuna taratibu za kumuongeza mkataba mpya ndani yake ya klabu yake ya Simba. Kwa maana msimu uliopita tulishuhudia maelezo mengi yalitoka wakati hata wa usajili kwamba Chama aliwahi kuongeza mkataba wa miaka miwili na Simba, kwa maana msimu uliopita na msimu huu wa 2020-21, lakini mkataba huo ndio unakwenda kuisha msimu huu. Kwa hiyo Simba wanataka ku extend kwa maana ya kuongeza mkataba ili aweze kuwa mali yao, lakini inavyosemekana kwa tetesi kwa maana ya Yanga nao wanamwania, na hii swala la Yanga kumhitaji Chama kwa maana ya hizo taarifa zipo kwa muda mrefu tangu msimu uliopita, lakini kwa kipindi hichi zina nafasi ya kuja kuwa kubwa zaidi kwa sababu kwa muda ambao unaelekea Chama kuna nafasi ya kuja kubakisha mkataba wa miezi 6, na mchezaji anapobakisha mkataba wa miezi 6 kwa taratibu za FIFA, maana yake anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote, na Chama ana nafasi ya kubakia Simba ama kwenda timu nyingine yoyote nje ya Yanga au atakwenda Yanga pale pale. Na moja ya taarifa ambazo zipo kabisa ni kwamba kiasi cha pesa ambacho Simba wamekiweka mezani si kiasi cha pesa ambacho Chama kidogo ameridhika nacho, na inaonekana Yanga ndio wamekuwa na faida kubwa ya pesa kulingana na hizo tetesi ambazo zipo. Lakini Engineer Hersi akiwasiliana na moja ya radio alisema kwamba Chama ni mchezaji kimkataba, ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo hawezi kumzungumzia mchezaji ambaye ana mkataba, lakini kama Yanga watamuhitaji Chama hawashindwi kumpata. Kwa hiyo kama Yanga watamuhitaji basi hakuna namna wanashindwa kumpata kulingana na engineer namna ambavyo amezungumza. Lakini mpaka sasa Chama bado ni mchezaji wa Simba, lakini taarifa rasmi kwamba Chama ameongezewa mkataba na Simba hazipo. Kwa hiyo kwa msimu huu unavyoenda, huenda akabaki kama free agent, kwa maana mchezaji huru, akaenda kwenye moja ya klabu, kwa maana ya kama itakuwa ni hapa Tanzania, huenda ikawa ni Yanga ama Azam, kwa sababu ndio timu ambazo kidogo zinaweza kumudu Chama kwa gharama, ama kwenda timu nyingine nje ya nchi.
Pengine swala hili nimesikia baadhi ya viongozi wakiweza kuzungumza kutokana hususan kwa upande wa Simba wakisema kwamba inaonyesha tayari uongozi wa Yanga umeshaanza kuwasiliana na mchezaji ili hali bado na mkataba, kitu ambacho sio sahihi kwa namna ambavyo wanafanya.
Kisheria haipo sawa, lakini hata hakuna taarifa rasmi ambayo imeonyesha kwamba moja kwa moja Yanga wamewahi kuzungumza na Chama. Kwa hiyo kisheria si sawa, na tena ukipelekwa mbele ya sheria za FIFA unashutumiwa na kunakuwa kuna kifungo ndani yake, kwa sababu umezungumza na mchezaji ambaye ni mali ya watu kwa maana kwa zaidi ya mwaka. Lakini ingekuwa ni ana mkataba wa miezi 6, kwa kiasi hicho ungeweza kuzungumza naye kama Simba walivyofanikiwa kwa Bernard Morrison. Morrison Yanga walimpa mkataba wa kwanza wa miezi 6, ule ule wa miezi 6 Simba wakajaribu kuingia pale na mwisho wa siku akafanikiwa, na ule wa miaka miwili ambao Yanga walisema amemuongeza ukawa hauko sahihi kwa upande wao, na mwisho wa siku muona Morrison yuko Simba. Lakini kwa upande wa Chama, kwa hilo sifikiri kama kuna taarifa rasmi ambayo imetoka kwamba viongozi wa Yanga wameongea moja kwa moja na Chama, zinabaki kuwa ni tetesi. Lakini mwisho wa siku msimu utakavyomalizika, kama Simba watafanikiwa kumuongeza mkataba Chama, kuna zaidi ya asilimia nyingi sana kuona anaweza akaenda kuwa kijani na njano.
Pengine ni swala la kisasi, ni swala la kisasi, inaweza kuwa hivyo, nitumie tafsiri hiyo.
Kisasi sifikiri sana, lakini nikienda labda kimahitaji ya Yanga, kwa maana wakimpata mtu kama Chama, kuna nafasi ya kwenda kuwafikisha pale ambapo wanapahitaji. Unaweza kuangalia ni unazungumzia Yanga ambayo ina viungo wachezeshaji wenye ubora mkubwa. Unaweza kusema ni Haruna Niyonzima peke yake ndio ambaye tayari ameshajipambanua kwa kiasi hicho. Ukimwangalia Carlinhos si aina ya kiungo ule ambaye anaweza akakupa hivyo vitu vyote, ule ubunifu ana. Kwa kama wanampata kwamba unamsimamisha nyuma ya namba 10, namba 9, kwa maana atakaye kuwepo kwa wakati huo, alafu chini yake unakuta kuna mtu kama Mukoko na Faisal Salum, na huku kwenye winga Tuisila Kisinda labda na Farid, unaona kabisa itakulipa kwa asilimia kubwa zaidi kama wakimpata. Lakini kwa maana ya kisasi Sasa inawezekana vile vile kwa maana ya wakalipa kisasi, lakini wakawa
Si ndo kawaida ya timu hizi, si kawaida hizi timu bwana.
ya, lakini unamchukua mtu ambaye kisasi unaweza ukalipa, lakini huyo mtu awe na umuhimu kwenye timu. Kumchukua mtu ambaye kwenye timu yako
Kisasi ni kile jambo ambalo linaumiza zaidi.
aya labda unataka kumuumiza, lakini kwa maana ya wanaweza kufanikiwa kwenye yote mawili, kulipiza kisasi lakini na kufanikiwa ndani ya uwanja.
Sawa, kuhusiana na taarifa hiyo ya Clatous Chota Chama, tumtazame Chama mwenyewe sasa. Huyu Chama kwa sasa hivi maisha yake na Simba, hii haiwezi kumwathiri yeye kama yeye Chama sasa hivi kuanza kuhusishwa kwenda katika timu nyingine ili hali bado ana mkataba katika timu nyingine.
Leo kuna taarifa Ulaya zimetoka tangu jana, kwa maana Cristiano Ronaldo wa Juventus anahusishwa kwenda Manchester United ama PSG. Umeona? Kwa hiyo ni taarifa ambazo huwa zipo kwenye mpira, yani kwa mchezaji kuzungumzwa kwenda huku kwenda huku
Hizo ni desturi za watu wa Ulaya. Tuzungumzie Afrika kwa soka letu.
kwa kote, kwa sababu hizo ni tetesi. Tetesi huwa ni kwa wenyewe wanaita rumors, yani kwamba huwa zipo ama ni uvumi. Kwenye soka huwa tuna tetesi kwa maana ambayo kitu kipo na kuna uvumi, vyote ambavyo vinajumuisha na tetesi, alafu kuna usajili. Usajili kwamba ni kile kitu rasmi ambacho kimeshafanyika. Wako wachezaji wengi, Sure Boy dirisha lililopita amehusishwa kwenda Yanga, lakini unamzungumzia Sure Boy ambaye yuko Azam sasa hivi. Kwa hiyo huwa ni taratibu hizo zipo. Kwa hiyo huenda
Naye pia inaweza aliomba kuondoka.
ya, lakini mpaka sasa hivi yuko Azam. Kwa hiyo hizi ni tetesi. Huenda kitazungumzwa Chama na Yanga, Chama na Yanga, lakini mwisho wa siku atabaki kuwa Simba. Hata huyo Cristiano Ronaldo ambaye tumemtolea mfano ameondoka Manchester United zaidi ya miaka 9 yuko Real Madrid. Amehusishwa kurudi Real Madrid sasa hivi msimu wa 3 yuko Juventus, zaidi ya miaka 12 imeshapita tangu kuondoka Manchester United, lakini bado huko kuhusishwa kupo. Kwa hiyo ni swala la kuhusishwa. Lionel Messi tumeshuhudia msimu huu unaokuja kuanza amehusishwa kwenda Manchester City, mpaka Sergio Kun Aguero alitoa namba 10 kwa sababu Aguero ameandika Aguero 10, alitoa ile namba watu wakaingia umomo moja kwa moja kuhusisha kwamba ametoa ile namba kwa sababu Messi anakuja Manchester City. Tunamzungumzia Lionel Messi ambaye sasa hivi yuko FC Barcelona. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa mpira na lazima turuhusu hayo mambo kwa sababu tunahitaji kufika katika maeneo ya kimaendeleo kimpira. Kwa hiyo lazima tuanzie huku. Sio watu tena waje kuishutumu Yanga kwa maana wanavyohusishwa na Chama au na timu nyingine yote ambayo itakayohusishwa na mchezaji. Tumeshuhudia Princess Dube imehusishwa kabisa mpaka kiasi cha pesa dola milioni 1.2 kwenda Casablanca, lakini mwisho wa siku ataendelea kuwa Azam, na Azam mwenyewe walisema hakuna hela ambayo imekuja. Kwa hizo ni tetesi kimpira ambazo zipo, lakini zinapofanikiwa ndio tunasema deal done, kwa maana usajili umekamilika, kama ambavyo kuna baadhi ya watu usajili zao zimekamilika.
Ni kweli kwamba Chama hana furaha kwa hivi sasa katika maisha na Simba,
Sijajua kwa sababu unaonyesha mpaka sasa hivi ameona amecheza michezo mitatu tangu alivyokosekana dhidi ya Mwadui, angalia namna ambavyo alicheza dhidi ya Kagera Sugar na kuonyesha alitoka baadaye akiwa na majeraha. Mchezo wa dhidi ya Yanga si mchezo wa kumhukumu mchezaji yoyote. Yaani kwenye dabi mchezaji Haruna Niyonzima
ingawa kuna kiongozi wa Simba amemhukumu huyo huyo Chama tena miongoni mwao kwamba walihukumiwa ni miongoni mwa wale ambao wameifelisha timu katika ule mchezo, Chama yumo.
Ni kiongozi ambaye amezungumza, lakini dabi nimemtolea mfano Haruna Niyonzima ambaye ameshiriki, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua ligi mara nyingi kwa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni, alichukua na Yanga mara tatu mfululizo. Kwenye hizo mara tatu na ukirejea mara moja ambao walichukua katika hii miaka mitano ambao Simba walikosa, Haruna Niyonzima hakuwahi kuperform kwa kiwango kikubwa katika mechi baina ya Simba na Yanga, na kuna moja ya mchezo aliwahi kupata kadi nyekundu, lakini bado ule ubora wake uliendelea kuwa ule ule. Kwa hiyo dabi si mchezo mara nyingi wa kumhukumu mchezaji kwa kiwango chochote atakachocheza, kwa sababu ni mchezo ambao una vitu vingi ndani yake, lakini ni moja ya michezo ambayo huwa unahitaji ubora wa mchezaji mkubwa ili uweze kuamua matokeo. Chama mchezo uliopita kabla ya huwa 1-1 walishinda 4-1. Muangalie jinsi alivyocheza ule mchezo. Kwa hiyo huwa zinatokea, lakini kuna mchezo ule wa 1-0 dhidi ya Yanga, namna ambavyo walicheza Simba wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinatokea. John Raphael Bocco ni mchezaji muhimu kwenye timu, lakini hajawahi kuscore dhidi ya Yanga tangu amekuja pale Simba, lakini kuna baadhi ya michezo anafunga sana, tunaona muendeleo ambao yuko nao. Kwa hizo ni dhana ambazo zipo, lakini haziruhusu kumshambulia mchezaji kwa namna hiyo. Lakini mimi ninavyomuona kwa michezo miwili ambayo aliperform kwa kiasi kikubwa, namuona ni Chama ambaye bado ana furaha ndani ya Simba. Labda kama kauli zilizotoka baada ya mchezo wa Yanga zinaweza zikamuingia akakosa ile professionalism, kwa maana vile vitendo vya kiweledi kwa kiasi kikubwa kwa talanta yake ambayo yuko nayo inaweza ikamtoa na akawa katika kiwango cha kawaida, lakini akikaa kwenye uweledi mkubwa ambao yeye yuko nao, so far namuona ataendelea kuwa bora katika michezo ambayo inafuata akiwa na Simba.
Naam, kuhusiana na Clatous Chota Chama kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Chama. Pengine mwisho wa siku tusubiri sasa tuweze kuona hatima yake ni nini katika hili, na dirisha la usajili, dirisha dogo linakaribia. Sasa pengine labda Yanga wana nafasi ya kwenda kukaa mezani na Simba kuweza kununua ule mkataba, kwa sababu inaonyesha kama vile wana kiu kubwa ya kumpata kiungo huyu.
Kwa Simba na Yanga sioni hilo likitokea. Kwa Simba na Yanga.
Inaweza ikawa mara ya kwanza.
Yeah. Kwa Simba na Yanga Ajibu alisubiriwa mkataba umeisha akaja Yanga, Niyonzima alisubiriwa mkataba umeisha akaja Simba, Mbaga mkataba umeisha ameenda huku, Yondani alisubiriwa mkataba ulivyoisha akaja huku, Nurdin Bakari kina Chuji, uona ndo mfumo ambao upo.
Watu hawataki kukutana kabisa, yani.
Kwa hiyo sioni eti Yanga na Simba wakae meza moja, na kama watakaa hakuna ambaye atakayekubali, yani kwamba huyu atoke huku kulingana na namna ambavyo wamejiwekea. Nafikiri mfumo huo upo hata kwa Manchester United na Liverpool, si timu ambazo zinaeka utaratibu wa kuuziana wachezaji kulingana na ule upinzani ambao wao wako nao.
Sawa, naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo, na tutakuwa tuna ziada tena, hatuna nyongeza katika taarifa hiyo. Tukutane zaidi kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri katika ukanda mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya UhondoTV. Mimi ni wako yule yule top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Unao unadunda dunda tu mzee.
Muhimu, unajua mwili unaruhusu bwana.
Sawa, tutaendelea kudunda dunda tena kwa taarifa nyingine zaidi.